Omondi, kwani umeletea bosi mtoto aliyekingwa?
Mimi sijui mambo ya watoto wamekingwa. Kazi yangu ni kuleta watoto.
Sasa hii kazi gani hii wataka kutuharibia kazi wewe?
Siwezi mwalipia kazi. Mimi na kazi yangu nipate watoto, naleta watoto.
Eh? Omondi, watoto.
Yes. Watoto kazi yangu kuleta watoto.
Hii ni kazi gani hii? Kazi gani hii?
Sasa mimi sijui hata na mundai na mbozi yako.
Kazi gani? Maneno gani hii?
Na mjalipa watoto nimeleta.
Eh?
Mjanilipa na mundai.
Maneno gani hiyo Omondi wewe? Wewe huoni hapa kuna maneno wewe?
Hakuna maneno.
Eh?
Hakuna maneno. Kazi yangu ni kuleta watoto. Na nimeshaleta watoto hapa sijaleta. Nimeleta, si ndio?
Omondi, kazi gani hii?
Mimi nileta watoto. Kazi yangu ni kuleta watoto. Hakuna kazi nyingine yangu. Kama amekingwa mimi sijui.
Bosi wajua sasa hivi amekasirika mbaya sana.
Sasa tunafanya nini? Ongea na bosi yako, mnilipe. Mimi kazi yangu nilete watoto. Mimi sijui mtoto amekingwa ama nini.
Baba, hiyo sasa ni kusema umetuibisha.
Hapana, hizi kumwaibisha.
Kazi gani hiyo wewe huoni?
Yangu ikuje.
Kazi gani hiyo wewe huoni vile?
Mtoto si amekuja.
Omondi.
Yes.
Omondi.
Yes. Niambie.
Uwi, Omondi kazi gani hii?
Nileta mtoto mimi.
Wajua bosi akifika utaumia.
Nitaongea na yeye juu mimi sijui.
Omondi.
Eh.
Mtoto.
Eh. Ah, mimi hapana, mimi najua kuleta mtoto. Kazi yangu ni kuleta watoto.
Mtoto aliyekingwa.
Sasa anapigwa, mimi najua aje. Mtoto ni mtoto ama?
Omondi.
Yes.
Ai!
Kwanza ilikuwa kwa gunia.
Mtoto.
Yeah. Sasa mimi nitafanya aje? Kusema kweli.
Bosi hivi sasa amekasirika mbaya sana.
Ehe. Sasa ikajua utafanya nini? Mimi unalipa yako na tuachane niende. Eh. Wewe unaona aje? Kama mtoto amekingwa mimi sijui. Juu mbele nikiwa namletea watoto, si ndio? Wale wazekingwa naendelea sawa. Sasa ile nimepata mtoto mmoja amekingwa, ndiye shida imetokea. Kwa nini?
Omondi.
Uliza.
Bosi wacha amue mwenyewe.
Bosi mwenyewe. Juu kwa nini? Sikuwa namletea watoto, si ndio? Kazi yangu kuleta watoto. Nikamletea watoto kama 10, si ndio? Sasa mtoto wa mwisho amekingwa, mimi sijui.
Sasa hivi sasa bosi utamwambia nini?
Nitaongea naye, nitamuelezea kimwanaume.
Omondi.
Yeye nitamuelezea, hatuelewane. Tutafanya nini?
Oi Omondi.
Juu mmenikausha ndio kuleta mtoto wa mwisho. Ai, hapana, hapana. Wacha bosi.
Mtoto aliyekingwa.
Za mimi sijui. Mimi najua aje.
Ai ai.
Kama nimeangukia mtoi, ndio leta mtoto. Utafanya aje? Niambie. Hata hiyo mbozi unajua mimi sikujui. Wewe ndiye najua. Wewe ndiye najua.
Omondi hivi sasa wajua mchezo ishaingia maji kabisa, sasa imekuwa mbaya kabisa.
Hapana, hata kama imeingia maji, yeye alikunywa damu ya mtoto mba, mimi sijui. Kazi yako ni kuletea mtoto. Yeye angepima kabla akunywe. Mimi sijui. Sawa? Makosa ni ya mbozi ya sio mimi.
Makosa ni ya mtoto aliyeki.
Hapana, alafu kwa nini hakupima ndiye akunywe damu?
Sasa hivi sasa bosi utamwambia nini?
Utanilipa yangu na mbozi yako. Juu mtoto tayari nishaleta.
Bosi
Kama unaona aje wewe? Kabla mbozi akuje tukosane na yeye.
amuka bosi.
Kabla tukosane na mbozi yako itakuwa aje? Unaweza tukosana?
Amua kwanza.
Tutakosana. Juu mimi nimeanza kazi ya ama tutakosana.
Amua, amua.
Niamue sasa, nitaamua. Ameshapata mtoto damu imekingwa, mimi sikatai sawa. Na mimi sijui juu ni mtoto pata pelekea yeye boss.
Bosi.
Huyu ni nani?
Bosi. Omondi ndio huyu.
Huyu ni nani?
Omondi.
Huyu ni nani?
Bosi.
Shida iko wapi?
Eh baba eh.
Bosi.
Huyu ndo mpumbavu na ambaye nilikwambia uniletee.
Huyu hapa.
Bosi.
Ina maana sasa wewe ndo unaambia ulitaka kunimaliza eh?
Hapana bosi.
Unafikiri unaweza kunimaliza mimi?
Siwezi bosi, siwezi. Kazi yangu alinipea kuleta watoto. Mlete watoto, mimi sijui damu iko wapi ama iko wapi. So, mimi sina shida.
Omondi.
Nimefanya kazi yangu nikamaliza.
Omondi,
Eh, Mungu. Niambie.
ongea na bosi.
Naomba unyanyuke haraka. Simama.
Sasa
Simama tena kwa haraka.
Omondi,
naomba msamaha. Naomba msamaha. Kama nileta mtoto mbaya, damu mbaya, naomba msamaha. Naomba msamaha. Sitaenda mwingine kama huyo. Naomba msamaha.
Omondi,
Naomba msamaha. Naomba msamaha.
ongea na bosi.
Sitakuletea mtoto mwingine kama huyo.
Unajua kuna kitu kimoja ambacho mimi sikipendi. Nafikiri kwa kwamba mazungumzo yenu yote mwanzo sijasikia.
Nasikia.
Huyu hapa amejaribu kukueleza. Na nimekwambia vizuri, kakuambia kwa kwamba nimekasirika.
Eh. Eh.
Umemjibu vipi eh?
Na mjibu nikamwambia aje.
Ati sijui mimi sitaki kujua, sijui mambo ya damu, basi angejisafishia damu angeenda akapime huko.
Eh. Ndio, wamemaanisha huko.
Mimi
Unajua mimi sikuwa nakujua. Mimi najua yeye.
hapa nini nikajisafishie?
Kumbe wewe ndiye boss. Sikuwa najua mimi.
Omondi,
So, naomba msamaha. Sitaenda mtoto mwingine kama huyo. Sitaenda mtoto.
Njoo hapa eh. Tena kwa haraka.
bosi deal na yeye mzuri.
Wewe mwenzangu nitakumaliza nikutupa kwenye huu mto. Usinijaribu tena, usidhubutu wewe.
Sawa, sija kujaribu. Ni vile sikujua. So ndio naomba msamaha. Niambie. Naomba msamaha niambie.
Sasa baba wewe mwenyewe ndo kana ambaye kataka kunimaliza. Huyu ndio na ambaye alitaka kunimaliza mimi hapa.
Huyu Omondi.
Tena kwa ujeuri anasema kwa kwamba mimi mwenyewe ningejipimia damu yangu. Mimi mwenyewe ningepima, mimi mwenyewe ningejua, mimi mwenyewe ningechunguza.
Mjeuri sana huyu.
Eh, bibi na achunguze, lakini naomba msamaha. Sitaenda mwingine kama huyo.
Mwenyewe hana uoga Omondi.
Nitaenda ile mzuri, naomba msamaha. Naomba msamaha. Naomba msamaha.
Unaniona mwanamke?
Naomba msamaha.
Unanichukulia mbaya eh?
Sitarudia.
Mpige mpige huyu.
Unanichukulia ndogo baba eh?
Hapana, hapana, naomba msamaha.
Ulitaka kunimaliza, umetumwa na nani?
Siwezi, siwezi.
Una uhakika usio wale wasaliti na ambao wanakuja kunisaliti?
Ndo huyu.
Sasa mnanipea kazi.
Kwa sababu itakuwaje basi kaniletea damu na ambayo ikanidhuru mimi?
Haya, kwa heshima yake sasa mpe adhabu.
Na mimi naomba msamaha. Nitaenda mtoto mwingine free. Damu iko fine.
Omondi, wajua una mchezo wewe?
Sina mchezo mimi. Nitaanza kazi.
Una mchezo Omondi?
Haya baba, umeleta watoto wangapi za mpaka sasa hivi?
Mi 10.
10 tu.
Nimeleta watoto wengi. Kama hata huyo alidhuru, wote nimeleta. Nitafanya nini? Na kuongezea na kuletea watoto wengine zaidi. Alafu kama hiyo damu ilikudhuru, naomba msamaha.
Ongea na bosi.
Haya basi. Kama unataka nikusamee, kuna vitu vitatu ambavyo utakavyovifanya.
Eh?
Jambo la kwanza, piga magoti yako na uombe msamaha sasa hivi.
Napiga magoti.
Au mimi mwenyewe ninywe damu yako, tena usicheze na mimi, sio unanisikia?
Naomba msamaha. Usikunywe yangu, naomba msamaha.
Sio unanielewa wewe?
Na kuelewa.
Tena usidhubutu, usinijaribu.
Sikujaribu.
Jambo la pili, namtaka mtoto mwingine. Tena uchunge kule na ambako unaenda kuwachukua, nataka uwe ujue kwa kwamba mimi nitakumaliza ukijaribu kufanya kitu ambacho mimi sikitaki.
Sawa. Eh.
Hii ni onyo tena kwa mara ya mwisho. Unajua kwa kwamba najua mahali ambapo familia yako ilipo.
Inajua.
Tena unajua kwa kwamba mimi najua watoto ni wangapi kwenye familia yako. Mke wako pia unajua kwa kwamba namjua, na pia una vijana wawili.
Eh. Eh.
Nitawala ninywe damu yao usipofanya kile na ambacho mimi nakitaka.
Mimi nakuletea watoto wachana na wakwangu. Eh.
Wakwenyu yanauma, wakwenyu wanauma kweli kweli, lakini wa kwingine hawaumi.
Nakutafutia.
Sasa naomba unisikize, unichunge sana tena uogope sana kupatana na mimi tena kwa kitu na ambacho kinakaa kama hivi, kitu kibaya. Mwenyewe nitakumaliza baba.
Naomba msamaha usinimalize. Nitafanya kazi.
Mwone huruma.
Yeah, nitafanya kazi.
Kwa mwenyewe unajua kwa kwamba umenifanyia kazi vizuri.
Tena mimi sina hata tashwishi na wewe dakika hata moja hivi. Wewe mwenyewe ndio unaambia yeye kumleta huyu mpumbavu mmoja mpumbavu ule mwingine mwenzako.
One huruma.
Makosa nyingine kifanyika, nitawamaliza mimi mwenyewe, sio unanielewa?
Nakusikia
Tena niwaonye, ujauzito wangu usiwadanganye. Sijui unanisikiza wewe mpumbavu wewe.
Nakusikiza boss, nakusikiza.
Bado na nguvu zangu, nikitaka kuwanyorosha unajua, unanijua, unanielewa, baba mwenyewe unanielewa.
kabisa na kuelewa bosi.
Msinijaribu kwa mara ya mwisho. Sitaki kuona huu mpumbavu tena. Wewe nawe kule ambako unaenda kuyatoa wewe watoto vitoto zako sijui viwete sijui vinini, nenda na uje mahali ambapo unawatoa.
Najua nakuletea watoto mzuri sasa.
Tena mimi sitaki watoto ambao wamekingwa, watoto ambao wanatoka kwenye familia za wale waamini sijui waombezi sijui nini, sitaki.
Nakuletea watoto wajakingwa sasa. Hiyo boma moja ndio ilikuwa mbaya eh.
Chunguza, nikisema nataka damu na maanisha nataka ile na ambayo haijakingwa.
Basi.
Usinijaribu eh?
Sitakujaribu tena.
Kwa mara ya mwisho.
Naomba msamaha. Naomba msamaha.
Sasa kesho namtaka mtoto mwingine. Sitaki kuja kule na ambako utakao kumtoa mtoto. Sitaki kujua chochote. Sio nielewa?
Nakuelewa bosi.
Na usipomleta wa kwako ndo watakuwa chakula cha kwangu. Pumbavu wewe.
Nimeelewa bosi. Naomba msamaha, nakuletea mtoto. Nakuletea. Kesho nakuletea mtoto safi. Uoshe ile damu mbaya.
Naomba uchungane na huyu mpumbavu hapa. Chungana naye kabisa. Tena kabla hujaniletea, muulize mahali ambapo amekitoa. Chunguza kwanza, sijui unanielewa?
Nakusikia, nakupata.
Chunguza kwanza. Kwa sababu yule ambaye atakayedhuru mtoto wangu hapa huyu, nitamaliza mimi mwenyewe.
Nakusikia.
Na nitamaliza nimalize mpaka familia yake.
Eh?
Msinijaribu.
Sitakuletea mtoto, sitakujaribu. Usije kwa familia yangu nakuletea mtoto.
Omondi, aibu gani hii sasa?
Ye sasa namuletea mtoto.
Unajua kwa mimi wanga sifuti mtu. Mimi huwa namaliza. Ukichoka na kazi yangu na kumaliza. Ukinikosea na kumaliza. Ukienda kinyume na maagizo ambayo nimekupa na kumaliza. Sijui unanielewa?
Nakupata bosi.
Usinijaribu.
Nakupata.
Usidhubutu.
Siwezi thubutu nakupata.
Nyanyuka basi.
Asante.
Na siku nyingine ukizungumza uje kwa kwamba nakusikiza tena nakuona
Eh? Eh?
kwa mara ya mwisho. We baba, chukua mpumbavu wako nenda naye. Pita ukuwe mpumbavu wewe.
Asante, nimeshukuru.